Gombi ametoa kauli hiyo alipokuwa akiongea na waandishi wa habari jijini Mbeya, ambapo amedai kuwa tume imeidhinisha akaunti namba ambayo itapokea mchango huo, huku akisisitiza wananchi kujitokeza kupiga kura.
Waache habari ya kusema wanataka kuiondoa CCM kwa njia tofauti na ya kura, kwa sababu zimebaki siku hata 14 sidhani kama zinafika sasa hivi. Ni rahisi waende wakapige kura nyingi, yaani ile hasira yao wapige kura nyingi kukipigia chama cha CUF. Hatujafikia hiyo hatua ya kusema kwamba sisi tuanze kuiga sasa kuwa na sifa ya Madagascar, kuwa na sifa ya si Morocco kule Gen Z. Nawaomba sana Tanzania, Watanzania wenzangu waniunge mkono ili tuweze kufika hii safari salama na tuikomboe Tanzania ambayo sasa hivi inaelekea kubaya. Na hatutaki tuikomboe Tanzania kwa njia ya kumwaga damu kama ambayo watu wengine watatetea. Tuikomboeni Tanzania kwa njia ya sanduku la kura ambalo ni wiki mbili tu zimebaki, tutakuwa tumeshaikomboa Tanzania yetu bila tone la damu ya mtu.
Kwa upande mwingine, mgombea wa ubunge wa chama cha TLP kwa jimbo la Mbeya mjini, Sheila Maduki, naye amesema anakabiliwa na changamoto kubwa ya kifedha inayomkwamisha kufanya kampeni kwa ufanisi. Maduki amesema kuwa ana ndoto na dira kuwaletea maendeleo wananchi wa Mbeya, lakini ukosefu wa fedha umekuwa kikwazo kikubwa.
Baada ya kuondoka hapa wa rais wangu, nikabaki hapa, akanipa mtaji kidogo, lakini nikakwama njiani tena kutokuwa na mtaji kamili wa kuweza kusafiri kutafuta magari ya matangazo, nikawa nimekwama mpaka saizi nimekwama kwa ujumla, nimekwama baada ya kutokuwa na wenzangu ambao wako hapa, lakini tulikwama. Lakini pamoja na hiyo, natarajiwa kupata hela sio muda mrefu, niendelee kumalizia siku zilizobaki. Kipaumbele chetu ni kwamba ni kuboresha mji wa jiji la Mbeya, tuliboreshe, tuliweke liwe safi. Mimi sasa shughuli zangu ni kutengeneza vivuko ambavyo ni kata hadi kata, kushughulikia wananchi wale wazee wetu ambao wanapata bima ya afya lakini hawatibii. Hilo swala nitalishughulikia, pamoja na shughulikia na kazi ya walinzi ambao wanalinda shule, tunachanga sisi wananchi, hilo swala nitaliondoa mimi. Serikali lazima iendelee kuwalipa, na nitashughulikia swala la kula watu shuleni, wanafunzi wanapata shida, chakula hawali, hawashibi kabisa.
Nao wananchi waliohojiwa na kituo hiki wametoa maoni yao, baadhi yao wakisema kuwa ni vyema kuwasaidia wagombea wanaoonyesha dhamira ya kweli ya kuwatumikia, hasa wale wanaotoka vyama vidogo. Wengine wamesisitiza kuwa vyama vya siasa vinapaswa kuandaa vyema wagombea wao kabla ya kampeni kuanza.
Maamuzi nashindwa ni upande gani nielekee huku ama vipi. Kwa serikali ama Tume ya Taifa ingeweza kuangalia vitu kama hivyo.
Huenda na sera zenye mashiko. Kwa hiyo mimi kama mimi na kinaniathiri sana, na kuwa nasikiliza tu upande huu upande huu, sibadilishi. Kuna vyama tumeona wamepitisha mikeka kwamba wachangiwe kuelekea kwenye kampeni, nao wangefanya hivyo, wangejaribu kupita hata kwetu sisi wananchi, taratibu taratibu tunachanga changa.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.